Anerlisa ana lalamiko ambalo amelileta kwa Watanzania, japo anasema ni poa tu. Kupitia Insta story leo ameandika hivi: Tanzanians always like to abuse me and call me old, but I let that pass because one day I would like them to support our business. Hashtag still got love for you all. Na akawa ameweka emoji hizi zenye rangi ya bendera ya Tanzania. Anachomaanisha ni kwamba Watanzania siku zote wanapenda kunitukana na kuniita mzee ama bibi, lakini nimeacha hilo lipite kwa sababu siku moja nitawahitaji kusupport biashara zetu, kwa maana ya biashara ya bia ya Keroche. You never know, labda wanaweza waka extend pia leseni kuja kufanya biashara huku, lakini pia biashara ya maji na vitu kama hivyo. Na mwisho akasema bado nina upendo kwenu nyote. Unaona? Kwa hiyo jamani, ndio hivyo, shemeji yetu wa zamani mnapomwambia ama wifi yenu wa zamani mnapomwambia kwamba ni mzee ama ni bibi, inamuuma sana. Kwa nini nimwambie hivyo wakati bado ni kijana? Ameamua kulisema hilo kwa sababu yes, limemuumiza. Hatua nyingine ni kwamba nimefanya exclusive interview na Ben POL kuhusiana na kuvunjika kwa ndoa yake na ANERLISA. Click link ambayo ipo katika maelezo ya video hii, lakini pia upande wako wa kushoto angalia hapo mwishoni kuna video unaweza ukaiclick ikakupeleka hapo.